Mtazamaji wa Mpenja TV, niko sasa hivi na Ayubu Kaweya, unaweza kumuita rais wa kamati ya Roho Mbaya, na kikubwa zaidi tunataka tuzungumza naye kiupande wake, ikiwa yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, na tukiwa takriban lisali moja limeweza kupita hivi tangu Simba Sports Club walipotoa kauli na kuweka ujumbe pale kwenye ukurasa wao wa Instagram, wakasema kwamba wamekubaliana pande zote mbili, wao uongozi wa Simba Sports Club na aliyekuwa kocha wao mkuu Didier Gomes Da Rosa, lakini pia amevunja mkataba na benchi la ufundi kwa maana ya kocha wa viungo, lakini pia kocha wa makipa. Yeye kiupande wake nataka nijue Kaweya ana mtazamo gani, lakini pia ana maoni gani kiupande wake. Bwana, habari yako?
Salama. Ni maoni yangu, nafikiri uongozi ndio unaojua kwa nini wale inatakiwa waondoke. Kwa kocha mkuu nafikiri ilikuwa lazima atuvushe hatua ya makundi na kusonga mbele zaidi, ikiwezekana tuvuke ile nusu fainali tulishia mwaka jana na twende nusu fainali. Mwaka jana tulishia robo, twende nusu fainali na kuendelea. Kwa hivyo kama uongozi umechukua hayo maamuzi na situation ya matokeo yetu ya juzi, nafikiri yote ni katika kujenga. Sisi kama mashabiki na wanasimba inatakiwa tutulie, tuungane na uongozi wetu. Najua maamuzi kati yaliyofanyika kuna mengine yanaumiza. Nimeona hapa kwenye magrupu watu wanalalamika sana, wana complain kuhusu kuondolewa kwa kocha wa viungo. Inaonekana watu wengi wa Simba wameumia, lakini mwisho wa siku uongozi wetu ndio unaojua kinachofanyika kitu gani, na wao ndio walimwajiri na wao ndio wameweza kumfukuza. Nafikiri tukae tutulie, tuone anaingia nani na timu yetu inaelekea wapi. Cha msingi ni kushikamana na kuendeleza ile nguvu tulionao wana Simba.
Unahisi kwenye ile mechi ya mwisho na Galaxy hapa kwa Mkapa ni kitu gani ambacho kilikosekana katika Simba Sports Club?
Ni umakini, umakini ndio ulikosekana. Ukiangalia eneo la defense ndio likosa kabisa umakini. Tunakuja kufungwa magoli ya kizembe, magoli laini kabisa, magoli ambayo yanafikirisha sana. Kwa hiyo ni uzembe na umakini mkubwa ambao hatukuwa nao siku ile. Kwa hiyo siku ile ni uzembe na hatukuwa makini kabisa kama timu. Kwa hiyo naamini hayo makosa wachezaji kama wachezaji na sisi mashabiki na wanasimba wote liwe funzo, na siku nyingine tuangalie tukicheza na timu sio timu ya kuibeza. Hata asilimia wa Tanzania kabla ya mechi walishajua Simba imefuzu na kuwaona kwamba wale si chochote si lolote. Kwa hiyo tumepata somo kupitia mechi ya juzi.
Haya, baada tu ya kutupwa kwenye kombe la shirikisho pale, tumeona ratiba imeshatoka na mmepangwa na Red Arrows ya Zambia. Una mtazamo gani labda?
Mtazamo wangu kwanza kama shabiki, na ili kurudisha hali sawa, inabidi wale wa Zambia tuwafunge na tuingie hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho, na ikiwezekana tufike mbali zaidi, kwa sababu malengo yetu msimu huu yalikuwa ni kufika nusu fainali kwenye klabu bingwa. Sasa tumetoka kwenye gorofa ya juu tumehamia gorofa ya chini, jengo likiwa lile lile moja. Inatakiwa tuwaoneshe sasa ije gorofa ya chini kwamba malengo yetu yalikuwa ni nini. Kwa maana hiyo naamini tutafika mbali zaidi kupitia kombe la shirikisho.
Turudi sasa kwenye ligi yetu ya ndani. Siku ya kesho mmepangwa kuchezwa na Polisi Tanzania, na Polisi Tanzania tukiwaangalia wapo kileleni, wanaongoza kwenye ligi mpaka hivi sasa hivi. Unahisi kwamba utakuwa mchezo wa design gani?
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mgumu hasa tukicheza na Polisi. Nimeona michezo kadhaa nyuma Polisi huwa tunawafunga kwa shida. Mwaka juzi tuliwafunga goli la pili dakika za nyongeza. Mwaka jana tuliwafunga goli mbili lakini kwa kustruggle sana. Ilikuwa mpaka dakika za katikati kuelekea kipindi cha mwisho ndo tunakuja kupata zile goli mbili. Kwa hivyo Polisi sio wepesi, ila kwa Simba tunavyotafuta kulitetea kombe la tano mfululizo, naamini kesho tutapigana ili tupate matokeo mazuri.
Nini sasa cha kuambia mashabiki wenzako wa Simba ambao pengine wanaelekea kukata tamaa, wanahisi mbona sasa timu inaelekea hivi na vile?
Mimi nafikiri nawaomba sana kwa kipindi hichi ndio wakati sahihi wa kushikamana, kwa sababu wakati timu ikishinda tulikuwa tunafurahi sote, na wakati sasa timu ambayo inapitia kipindi hichi kigumu hasa kwa kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa, nafikiri tushikamane, tutulize hasira zetu, tuendelee kuiunga mkono timu yetu, na kesho tujitokeze kwa wingi uwanjani, tuendelee kushinda kwenye mechi za ligi. Ni wakati wa kuungana kuliko kitu chochote, si wakati wa kuleta majungu ya hapa na pale au kumtuhumu huyu wala sijui nini. Ni wakati wa kuungana kweli kweli ili tuweze kufikia malengo yetu.
Wahenga mara nyingi na walinena wakasema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo ukianguka pia haimaanishi kwamba uendelee kulala pale pale chini ulipoanguka. Unatakiwa uamke, ujikung'ute mchanga uweze kuendelea na safari. Kwa mimi niseme tu kila la heri Simba Sports Club, lakini pia kila la heri Polisi Tanzania. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Kihone Jeyara. Endelea kufuatilia Mpenja TV na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV, lakini binafsi natumia Jane Kishai. Bwana, mimi rais wa kamati ya Rombani, kushukuru sana.
Asante sana, nashukuru dada yangu.
Asante.
Oh, in!